Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shuruf al-azim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nitakusomesha au nitakusomea kwa ajili ya watu wenye madeni. Hakuna kitu kibaya katika ulimwengu kama kudaiwa. Hakuna kitu kibaya katika ulimwengu kama kudaiwa, wala hakuna kitu cha shari katika ulimwengu kama kuwa na madeni. Kwanza, kuwa na madeni unadharaulika. La pili, ukiwa na madeni watu wanakukwepa, wanakukimbia. Na la tatu, ukiwa na madeni utakuwa na stress, mawazo mengi sana, unafikiria ni namna gani utaweza kuwalipa yale madeni. Sasa inshallah leo nakupa sala hii ya Mtume, usihangaike katika kulipa madeni yako. Inshallah itumie sala hii ya Mtume kwenye kulipa madeni yako. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye Qur'ani ameahidi, uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Sasa kwa nini wewe umuombe Allah akupe? Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe insha Allah. Sasa ikiwa una madeni, unadaiwa madeni yako, basi hakikisha unaisoma swala hii ya Mtume mara 1000 kila siku wakati wa usiku. Hakikisha swala hii unaisoma usiku, watu wamelala, amka usiku, swali rakaa zako mbili salatul haja, kisha isome hii swala ya Mtume mara 1000. Uone muda mchache sana Allah atakupa riziki, utapata kulipa madeni yako insha Allah. Kwa sababu mmoja katika washairi anasema, man talaba al-ula sahara layali, mtu yote atakayetaka utukufu na cheo na heshima kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka mambo yafunguke, basi kesha usiku. Man talaba al-ula sahara layali. Kwa inshallah, kama una madeni, unadaiwa madeni mengi sana na umeshindwa kuwalipa, basi mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wameshakata tamaa na madeni wanaodaiwa, watu wanauza nyumba, watu wanauza viwanja kwa sababu madeni wanadaiwa. Sasa leo nitakupa sala hii ya Mtume, nenda kaisome mara 1000 kila siku wakati wa usiku. Allah subhanahu wa ta'ala utaona tu atakufanyia wepesi, unapata riski na utalipa madeni yako, na mwisho wa siku riski zako zile zote zitamaliza kulipa madeni yako kupitia swala hii ya Mtume Muhammad. Swala inasema hivi: Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli wasallim ala nuri rahman wa ma'dini al-ma'arifi ar-rubaniyati sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Narudia tena, Allahumma salli wasallim ala nuri rahman wa ma'dini al-ma'arifi ar-rubaniyati sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Narudia tena mara tatu, Allahumma salli wasallim ala nuri rahman wa ma'dini al-ma'arifi arrubaniyati sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Narudia tena mara ya nne, andika katika daftari lako, inasema hivi: Allahumma salli wasallim ala nuri rahman wa ma'dini al-ma'arifi arrubaniyati sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah isome sura hii ya Mtume mara 1000 wakati wa usiku. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipia madeni yako. Lakini pia kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi jiunge, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp zapo, ili nikuunganishe katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa sana insha Allah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi wewe na mimi, ili tuweze kuishi katika ulimwengu kwa amani na atupe neema kubwa sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.